Nataka nizungumzie siri iliyo ndani ya imani. Siri katika imani, siri kuu katika imani. Fungua Biblia yako pamoja nami, kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 28 mpaka wa 29. Tutamaliza na mstari wa 20. Siri iliyoko ndani ya imani, lakini kipo kimesitirika, na ili ionekane lazima kuwe na mtu atakayefichua. Na siri iliyo ndani ya imani huzaliwa na Mungu mwenyewe. Mwanadamu hawezi kupata jambo hili bila Mungu. Siri iliyo ndani ya imani. Mathayo sura ya 6 mstari wa 28 mpaka wa 29, tutaruka mpaka mstari wa 30. Biblia inasema, na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya shambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la haya. Basi ikiwa Mungu yavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho kutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Mstari wa 30, wa 31, msisumbuke basi mkisema tule nini, tunywe nini, au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anayajua ya kwamba mnayahitaji hayo yote. Mstari wa 33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako. Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Heshima zote ni zako na utukufu wote ni wako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu utasema na watu wako. Utaponya mahali hapa. Tainua imani ya watu mahali hapa. Wagonjwa waliokuja mahali hapa kuombewa, ukawape imani. Wote tuliokuja hapa, uinue imani zetu, ifike mahali pa kuamini ya kwamba yale yasiyowezekana kwako yanawezekana. Wanadamu wameshindwa, madaktari wameshindwa, lakini kwako yanawezekana. Tunajidhabihu mikononi mwako, ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Tunapozungumzia imani, ndio hivi Biblia inasema, basi ikiwa Mungu huyavika majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Angalia, Yesu analeta jambo ambalo wanafunzi hawakuwa nalo akilini. Yesu alijua wanafunzi Yesu akiondoka, hao wanafunzi watafanya nini? Wanawaza hivyo kwamba Yesu akiondoka sisi tutafanya nini? Na ndio sababu Petro siku moja alimuuliza Yesu, akamwambia, Bwana, tumekufuata, tumeacha vitu vyetu vyote, kwako tutapata nini? Unakumbuka akamwambia, hapa duniani mtapata mara 100. Akataja aina ya vitu ambavyo wangepata mara 100, lakini akamwambia pia kuna na uzima wa milele, mtapata na uzima wa milele. Sasa anawaleta kwenye kweli hii, anawaambia angalieni maua ya kondeni. Maua ya kondeni haijilimii wala haijipalilii, lakini Mungu anazipalilia, zinamea, zinatoa maua, anazitunza. Anasema maua jinsi yanavyojivika na jinsi ambavyo yanakuwa mazuri, hata Suleiman hajapata ufahari ya aina hiyo. Kwa sababu unajua Suleiman, kwa nini Yesu anasema hivi? Suleiman ni mtu tajiri duniani, na kwa utajiri Suleiman alikuwa na watumishi 600, na akawa wale watumishi ambao wako pale walikuwa wanatumika, na alikuwa na mali nyingi, kondoo wengi, ng'ombe wengi, kila kitu na magari anayo. Sasa Yesu anakuja anasema hata Suleiman mwenyewe hajavikwa vizuri kama maua ya kondeni. Anafananisha waamini na maua ya kondeni, jinsi ambavyo Mungu huwatunza waamini, anawafananisha na maua ya kondeni, tofauti na Suleiman ambaye Biblia inasema alikuwa tajiri kuliko mtu yoyote.
Angalia utajiri wa Suleiman. Suleiman alikuwa akitumikia ule utajiri kwa namna mbaya na mpaka akawa tajiri. Pamoja na kwamba Mungu amempa utajiri, akaenda kuutumia kwa namna mbaya. Akawa wanawake 700 na masuria 300. Alafu alichofanya yeye alikuwa anaoa binti za wafalme. Kwa hiyo anaenda kuoa Misri, anaenda kuoa Tiro, anaenda kuoa Damascus, anaenda kuoa maeneo fulani fulani, mpaka wanawake 700, wengi wao binti za wafalme. Sasa kwa nini anafanya hivyo? Alikuwa analinda mali yake. Na yeye Biblia inasema alikuwa na merikebu mengi. Kwa hiyo kila mahali anapeleka bidhaa, anachukua bidhaa, analeta, anauza. Kwa nini anaoa binti za wafalme? Kwa sababu lengo lake ni kukwepa ushuru. Kwa hiyo merikebu zake zikija, ana binti wa mfalme, nchi nzima inasema merikebu ya shemeji imekuja. Kwa hiyo hakuna kodi. Na anaondoka kwa muda anaotaka, maana ni shemeji wa kila nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawa shemeji wa kila nchi. Kila saa akifika, merikebu ya shemeji iondoke. Anabeba dhahabu, analeta hiki, kinachukuliwa ya shemeji. Wengine wote mtasubiri, lakini shemeji hawezi kusubiri. Kama ukitafuta ufalme wa Mungu na haki ya Mungu, kila kitu unachotaka inapatikana kwenye meza yako. Sasa shida ndio ile, watu wanataka vitu vya Mungu, hawamtaki Mungu. Wanataka uponyaji wa Mungu, hawamtaki Mungu. Bado hapo huwezi fika mahali. Ukitaka Mungu akutendee, tafute Mungu kwanza. Haleluya, haleluya. Jina lako liwepo kwenye kitabu cha mbinguni. Likiwepo kwenye kitabu cha mbinguni, mengine yote utayapata. Kwa Mungu utayapata. Hutakosa anachotaka Mungu, lazima anachotaka akupe, kwa sababu yeye ndiye baba yako. Haleluya. Anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kazi ya kwanza ya imani ni kubadilisha kutokuwa na imani kuwa imani, au kushindwa kuwa ushindi. Kazi kubwa ya imani ni kubadilisha kushindwa kuwa kushinda. Hakuna atakayeshinda majaribu au vita bila imani. Yeyote anayetaka kushinda vita lazima aamini kwamba Mungu yupo na anawashindia wale ambao wanamtafuta. Haya ni maisha yanayobadilishwa na imani. Mtu yeyote anayetaka kushinda lazima ukubali kufika kwenye pointi ya imani. Kwanza unamwamini Mungu, alafu unaamini kwamba na hii ninayotaka Mungu ana uwezo wa kunipa. Haleluya, haleluya. Kazi ya pili ya imani ni kupandisha juhudi yako. Inapandisha juhudi za kile unachokifanya. Angalia katika kitabu cha Yakobo sura ya 40. Yohana 11:40. Yohana 11:40. Unaweza kusoma. Ya imani ni kugeuza udhaifu kuwa nguvu. Kugeuza udhaifu kuwa nguvu. Duniani hakuna mwanadamu asiye dhaifu. Na hakuna duniani kote hakuna mwanadamu asiye mwoga. Kila mtu ni mwoga, kila mtu ni dhaifu. Lakini Mungu wa uzima, pale tunapookoka, anageuza udhaifu wetu kuwa nguvu. Unaposoma katika Wakorintho wa kwanza mstari wa 27, na unakuja kugundua kwamba unapoomba, unapodumu kwenye maombi, unajenga imani yako. Na imani inayojengwa kwa maombi ni imani ambayo hugeuza udhaifu kuwa nguvu. Wakati mwingine imani yako inaweza kalemazwa na mila na desturi za watu na maisha wanayoishi watu. Na ukitaka kuamini vile unavyoamini ni kama umefarakana na kila mtu. Na ukitaka utembee kama wao wanavyotembea, ukakataa, wewe unakuwa na imani, watafikiri kwamba wewe ndio unajivuna. Lakini ndani ya imani, ukisimama ndani ya imani, Na ukatunza imani yako, ukasimama nayo, ukatembea nayo, Bwana Yesu asifiwe, itageuza udhaifu wako kuwa nguvu. Yale unayoshindwa, imani inakuja inasema hapana, hapo mbona unavuka, hapo mbona utafanikiwa, hapo mbona utaenda mbele. Unatii ile sauti inayoongea. Wanadamu wanakuangalia, unavuka bahari kwa miguu, unavuka mafuriko kwa miguu, wanasema jamaa ameenda na maji. Ghafla wanakuona upande wa pili umevuka. Imani yako imekutia nguvu, udhaifu wako umebadilishwa kuwa nguvu. Vaa imani ambayo inaweza kusaidia. Haleluya! Na imani ya namna hiyo hupatikana kwa maombi. Pale unapoomba Mungu anasema na wewe, anakuhakikishia usalama, anakuhakikishia ushindi. Kwa hiyo ukiwa unatembea katika sura ya aina hiyo unapata nguvu. Udhaifu wako unabadilishwa kuwa nguvu. Jambo la sita, imani huchochea maisha ya kiungu. Mtu anaweza akaishi maisha ya kiungu kwa sababu ya imani. Ukiwa na imani utaishi maisha ya kiungu. Hebu ona, Nuhu alitengeneza safina kwa muda wa miaka 120. Hiyo ni kuranda mbao, ni kutengeneza kila kitu. Kila siku anasema jamani, tunatengeneza safina kwa sababu gharika inakuja. Hebu ona watu waliokuwa wamempita mwaka huu, wakakuta anasema mvua ya gharika inakuja, alafu wakampita. Nini ambacho kinatokea? Wanafikiri huyu jamaa labda amechanganyikiwa, anatengeneza safina kwa muda huo wote, alafu hamna kitu kinachotokea. Alafu imani yake bado imetiwa nguvu, wala hatetereki, hasikilizi wanadamu. Wanadamu wanasema umechanganyikiwa, yeye hasikilizi. Kwa nini? Kwa sababu imani yake inaongea, inamwambia ya kwamba gharika ipo, ya kwamba gharika itanyesha, ya kwamba watu watakufa, ya kwamba watakaoingia hapa tu ndio watakaookoka. Haleluya! Kwa hiyo uwe na imani, uwe na imani inayochochea maisha ya kiungu. Imani yake ikachochea maisha ya kiungu, akaishi maisha ya kiungu, na wanadamu wote wamekataa. Yeye peke yake amehitilafiana na watu wote, lakini hakukata tamaa, akaishi maisha ya kiungu na akasonga mbele. Mungu husimama na wewe ukiwa na imani, atatenda na wewe ukiwa na imani. Imani hukuunganisha na nguvu za Mungu. Hili ni jambo la saba. Imani hukuunganisha na nguvu ya Mungu. Ikiwa utakubali ukamwamini Mungu, itakuunganisha na nguvu za Mungu. Na imani ikikuunganisha na nguvu za Mungu, wanadamu wote watakuhesabu kwamba ni mtu wa tofauti, lakini kiukweli umeunganishwa na nguvu za Mungu. Wao watakuona hivyo, umejiunganisha na nguvu za Mungu kwa sababu ya imani. Nguvu za Mungu inapatikana kwa imani. Ukimwamini Mungu ndipo utapata nguvu zake. Ukimwamini Mungu ndipo utapata mamlaka yake. Ukimwamini Mungu ndipo atakapokutumia. Bwana asifiwe. Imani hukuunganisha na nguvu za Mungu. Angalia, na shetani naye alijua kwa nini watu anawapa watu imani fake, miujiza fake. Alijua miujiza huaminisha, na kwa sababu huaminishi akaamua kuwapa watu miujiza fake, na watu wameamini. Lakini ili kuonyesha kwamba Mungu yupo, ifike mahali tujiunganishe na Yesu, na tukijiunganisha na Yesu, tukatii imani ya Yesu, mambo makubwa yatafanyika katika maisha yetu. Ni wakati wako sasa kuwa na imani. Uwe na imani ambayo inafanya kazi, imani ambayo hugeuza kushindwa kuwa imani, imani ambayo hugeuza kushindwa kuwa ushindi. Ukiwa na imani ya namna hiyo utatembea na Yesu. Lakini pia uwe na imani ambayo Inakubidhiisha na kupata kile ambacho Mungu anataka ili kuinua kiwango chako cha imani. Lakini uwe na imani ambayo ina uwezo wa kuzima mishale yote ya yule shetani. Akirusha mshale wa shetani, akiurusha haukupati. Imani ambayo inaweza ikaimarisha afya yako, ikaimarisha biashara yako, ikaimarisha familia yako. Lakini pia uwe na imani inayogeuza udhaifu kuwa nguvu. Pale ambapo unapomwamini Mungu na ukatembea katika imani, unageuza udhaifu wako kuwa nguvu. Lakini pia uwe na imani inayochochea maisha ya uungu ndani yako. Mungu akitembea ndani yako, kila kitu kinawezekana. Simama kwa miguu yako. Ninaamini siku ya leo wewe utakuwa mmoja wa watu wenye imani ya namna hii, imani ambayo inaweza ikageuza, imani ambayo inaweza ikahuisha.